Kabla ya mradi sisi tulikuwa tunamwaga kwenye mashamba yetu debe 3 kwa ekari moja tulivyokuwa tunatumia, lakini mavuno yalikuwa ni machache. Baada ya mradi kufika, tukachukuliwa hapa wakulima viongozi, tukaenda kwenye mafunzo, tukaenda kusomea kilimo bora. Kilimo bora ambacho ni cha kuandaa mbegu bora, kuchagua mbegu bora ambayo inayopembuliwa na chumvi na kutoa mapepe yaliyojificha, mapepe sugu. Baada ya hapo ni kuatamisha kitalo, kufanya yani kusafisha shamba lako kwa wakati, kuweka kitalo kwa wakati, kuombeka kwa wakati, kuweka mbolea kwa wakati, palizi kwa wakati, mpaka kuvuna kwa wakati, hadi kuhifadhi kwa wakati na kuanika mpunga ili kuupeleka ghalani. Ndio tulichojifunza kilimo bora cha Shadidi. Hapo zamani kabla ya mradi kutufikia, mradi wa RIPOMA, tulikuwa tunavuna kwa eka moja gunia 20 tulipokuwa tunavuna, lakini sasa hivi baada ya RIPOMA kutufikia eka moja gunia 40 mpaka 45. Kutokana na mavuno ninayoyapata kwa sasa yameniwezesha kufuga ng'ombe, kujenga nyumba na kufuga kuku. Kutokana na mafanikio niliyoyapata kutokana na kilimo Shadidi.
Kabla ya kufika mradi tulikuwa tunalima kilimo chetu cha kawaida cha kumwaga, ambacho tulikuwa tunamwaga tu kawaida debe eka moja tunamwaga debe 3. Hakika katika kumwaga tulikuwa hatuzingatii kuchambua mbegu, tulikuwa tunamwaga tu, hatujui mbegu, hatung'olelei kwa muda mwafaka na hatuingizi maji kwa muda mwafaka. Kwa hiyo tulikuwa inatupelekea kupata mazao roba 15 kwa eka moja. Baada ya kuja mradi wa RIPOMA wakatuhamasisha tuunde vikundi. Baada ya kuunda vikundi, kila kikundi tukatoa kiongozi ambaye ni mkulima kiongozi, akaenda kusoma kilimo cha kisasa cha Shadidi. Kwanza tulifundishwa kuchagua mbegu bora. Tulijifundisha jinsi ya matumizi ya mbolea kwa muda sahihi, kupandikiza mche mmoja mmoja, sio tofauti na mwanzo tulivyokuwa tunapandikiza miche mitatu, lakini tukawa tumefundishwa kupandikiza mche mmoja mmoja kila shimo, na mche mmoja kupandikiza tunafata mstari mstari hadi mstari sentimita 25. Kwa sasa tumejikuta tupo kwenye mafanikio makubwa, mavuno kidogo yameongezeka. Tunatumia mbegu kilo 5 kwenye eka moja baada ya kupata mafunzo haya. Zamani tulikuwa tunatumia debe 3 kwenye eka moja. Mafanikio tuliyopata, kwa mfano kama mimi nimeweza kununua shamba ambalo lipo ndani ya skimu. Tofauti na mwanzo nilikuwa sina uwezo wa kufanyaje wa kununua hilo shamba, sababu bei ilikuwa kubwa na mimi kipato changu kilikuwa kidogo. Hata mradi ukiondoka, tunao uwezo wa kuendelea na shughuli zetu za shamba na kikundi, kwa sababu tumejengewa uwezo na elimu tulionayo inatutosheleza.
Kuingia ulihusishwa zaidi kwenye vikundi, na ndani ya vikundi tulichagua viongozi kama mkulima kiongozi, nao walipata fursa kwenda kujisomea chuo cha Mkindo, nao wakafikisha ndani ya vikundi na kutufundisha jinsi walivyofundishwa wana vikundi. Tukajaribu kuwa na shamba darasa ili tupate mafunzo. Tukaenda ndani ya shamba darasa, kiongozi akawa anatufundisha juu ya uandaji wa shamba, maandalizi mpaka kuvuna.
Nashukuru sana Helvetas
na Umoja wa Ulaya kutuunganisha na RIPOMA kutuletea haya mafunzo.
Kwa kuwa umeweza kutusaidia kujikizi kwenye kilimo.